Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nilitaka tuongelee habari ya mpinga Kristo. Unaweza kujiuliza mpinga Kristo ni nani? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali ya namna hii, mpinga Kristo ni nani? Lakini yote na yote nataka nikwambie kwamba Shetani ndiyo mpinga Kristo. Na Shetani ni roho. Shetani anawatumia watu wake kwa ajili ya kumpinga Kristo mwenyewe. Huo ndio ukweli. Sasa mpinga Kristo, mtu ambaye ni mpinga Kristo, tutamtambua kwa ishara gani? Kwa sababu kuna watu ambao wenye dini, nataka nikwambie kwamba Ukristo sio dini. Ukristo ni imani ya kweli, kwa sababu zipo imani nyingi za uongo, ila imani ya kweli itakayompeleka mtu mbinguni ndiyo imani ya Kikristo peke yake. Kwa sababu unaweza kasoma katika hivyo vitabu vingine, ukasoma katika hizo imani zingine, wanakuambia kwenda mbinguni mpaka utende matendo mazuri. Sasa sisi wa Kristo, kutenda matendo mazuri hiyo sio ndio tiketi ya kumpeleka mtu mbinguni. Manake mtu anaweza akawa mbaya lakini akatenda matendo mazuri, akawasaidia watu, akawachangia watu michango, ni matendo hayo. Umeona? Na pesa zake anazipata kwa ushirikina, pesa zake anazipata kupitia kafara, na hizo pesa anawasaidia watu wenye matatizo. Hiyo haiwezi kumpeleka mtu mbinguni. Matendo hayawezi kumpeleka mtu mbinguni. Na kama utataka kuhakiki hilo, nenda kafungue kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wake ni wa 8. Soma kwa kutuliza akili yako. Soma kwa kutuliza akili yako upate kuelewa tafsiri sahihi ya maandiko. Kutenda matendo ni kazi ya Mungu. Kutenda matendo sisi wanadamu ni kipawa cha Mungu. Kutenda matendo haitokani na sisi, hapana. Inatokana na Mungu mwenyewe, anaamua kumsaidia mtu gani kupitia nani. Ni somo lingine hili nitakuja nalo, lakini nilitaka tuchimbue kidogo, kwa sababu kuna imani watu wanaamini ya kwamba ukitenda matendo mazuri ndo unaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo inayopatikana kwa njia hiyo. Mbingu ambayo ipo na inapatikana kwa njia ya Yesu Kristo pekee, hiyo ndiyo mbingu ya kweli. Ni mbingu pekee inayopatikana kwa njia ya Yesu Kristo ndiyo mbingu ya kweli, kwa sababu hapana Mungu mwingine bali isipokuwa ni Kristo Yesu, Mungu mkuu, muumbaji wa kila kitu. Hakuna ambacho hakikuumbwa na yeye, hakuna ambacho kilikuwako bila yeye. Yeye mwenyewe ndo aliwaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ile ya Misri na kuelekea katika nchi ya ahadi ya Kanaani, akiwa anamuongoza mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo tutayafundisha kwa kina zaidi. Mpinga Kristo ni nani? Nilikuwa nataka nizungumzie hapa. Kuna watu wanasema kwamba wanamkubali na wanamuamini Yesu Kristo, lakini habari zake za Yesu hawazifuati. Huo ni unafiki uliopitiliza, na tuna kila sababu ya kuzungumzia hii habari kwamba ni unafiki. Imani yetu haihitaji watu wanafiki. Ni imani iliyokuwa safi, imesimama, inajitegemea, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo muhusika wa hili jambo. Lakini dini ambazo watu wamezitengeneza kwa ajili ya faida zao binafsi zinahangaika sana, zinatafuta vianzilishi vya kuambatanisha Ukristo ikiwa ni imani safi na dini. Ukristo hauwezi kuwa ni dini na Ukristo hauwezi kuchangamana na dini. Na ndo maana hapa kuna skendo ambayo nimeisikia hivi karibuni hapa. Watu wenyewe kwa wenyewe wenye imani yao wenyewe kwa wenyewe wanabishana, wanagombana, wanatafarukiana, ni kitu cha kawaida. Lakini mtu anayeibuka na kusema kwamba Wakristo Ama watu fulani msiende kuombewa na Wakristo, ni mkosefu wa akili, hana akili. Kwa sababu mtu anapokuwa na matatizo, yeye ndo anaamua kuchagua ni sehemu gani pa kukimbilia. Kuna watu tunawaona katika dini zao wana matatizo yao ya kiroho, wanashindwa kufunguliwa. Huyo mtu anakuja anafunguliwa kwa Yesu Kristo, wewe unataka umzuie huyo mtu asije kufunguliwa, unataka afe. Kama kuna wachawi katika dunia hii, ni watu ambao wanaosimamia hizo dini, kwa sababu wanawapa watu vikwazo vya wao watu washindwe kujitambua. Wanawapa watu vikwazo vya kushindwa kujitambua, kushindwa kutoka katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisa fulani ambacho nilikishuhudia mimi mwenyewe. Kuna ndugu fulani ambaye yupo katika dini. Huyo mtu alikuwa na mtoto wake anaumwa sana. Akapeleka kwa wajuzi na watu wakubwa, viongozi wa dini yake, wakaomba kwa mujibu wa dini yao, ikashindikana. Yule mtoto akampeleka kwa Wakristo, watu wenye Roho Mtakatifu ndani yao, wanafunzi wa Kristo waliozaliwa na Kristo na kuitwa, wakamwombea mtoto akapona. Familia eti ikataka kumtenga kwa sababu amempeleka mtoto kwenye nini? Kwenye maombi, kaombewa na Mkristo. Ni ukosefu wa akili. Huo ni uchawi unaoonekana. Ni uchawi unaoonekana na kudhihirika wazi wazi. Sasa nataka niseme ya kwamba mpinga Kristo yupo na tuko naye, na mpinga Kristo ni dini. Dini ndo upinga Kristo, kwa sababu dini inakuja kuataki imani ya kweli. Na nasema, naendelea kusema, sijawahi kuona nguvu zaidi ya nguvu za Mungu. Ukristo ulianza kupigwa vita toka miaka ya 33. Tulipewa taarifa mapema, tulipewa onyo mapema juu ya habari ya mpinga Kristo, na ili tuweze kutambua ishara na dalili za mpinga Kristo. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 18 mpaka 19, maandiko yanasema kwamba watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Sikiliza kitu cha msingi hapa ambacho maandiko yanatuambia. Maandiko yanasema kwamba walitoka kwetu au wapinga Kristo, lakini hawakuwa wa kwetu. Wengine walikuwa ni ndugu zetu, wengine walikuwa ni shangazi zetu, wengine walikuwa ni jirani zetu, lakini walikuwa sio wa kwetu. Sasa mtu ambaye sio wa kwako utamkamata? Unajua, tunapokuwa hapa duniani kuna vitu ambavyo tumeshare usafiri, tumbo. Tumeshare namna ya kusafiri, lakini unaweza kusafiri na abiria ambaye sio wa nchi yako, ila roho kule kuliko toka roho kule ndo kuna asili na undugu wa kweli. Ila hapa duniani tumeshare nini? Usafiri tu. Tumeshare chombo cha kusafiria. Wote tunatoka tumbo moja, lakini hatuna imani moja. Maandiko yanasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Hilo ndo lengo. Walitoka ili wafunuliwe ya kwamba hawa sio wa kwetu. Na ndo maana wenyewe unaona wanajikana na kwambia mtu fulani hatakiwi kwenda kuombewa na Mkristo, ni udhalilishaji. He, kwani tuliwaita? Maombi sio lazima. Maombi ni hiari. Mtu amependa, amechagua, jamani nisaidieni nina tatizo. Sasa kama umekataa, unalazimishwa. Hawa ndo wapinga Kristo. Nakwambia dini ni mpinga Kristo. Dini ni ushetani.
Dini inamweka mtu mbali na Mungu, kwa sababu mtu mwenye dini hafanyi mapenzi ya Mungu. Kumpokea mwana ndo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo dini haijui mapenzi ya Mungu. Dini ni ushetani. Dini ni tamaduni za watu binafsi. Dini ni taasisi ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza tena sura ya 4 mstari wake ni wa 3. Fungua sura ya 4 mstari wake ni wa 3. Maandiko yapo very clear hapa. Yanasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Jamani, haya maandiko yapo wazi. Tumepewa hii ni zawadi ili sisi wa Kristo tunapotembea tusijikwae. Maandiko anasema yapo wazi kana kwamba na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo haitokani na Mungu. Wewe unakutana na mtu anamkataa Yesu Kristo, jua kabisa hiyo roho haitokani na Mungu. Mtu yeyote anayekataa Yesu Kristo sio Mungu. Ni roho haitokani na Mungu. Kwa sababu ukimuuliza Mungu ni nani, hakupi jibu. Sababu Mungu ni cheo, ni sifa. Huyo anayemiliki hiyo sifa ana jina lake. Sasa kama mimi nina jina, Mungu akose jina? Kwa sababu Mungu sio jina, ni sifa. Sifa na jina sio sawa. Ni vitu ambavyo haviendani, ndio maana vyote havijaitwa sifa, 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 jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, wacha tusome katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 7. Sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko yanasema kwamba kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Wasiokiri ya kwamba Mungu kaja katika mwili, huyo ndo mpinga Kristo. Huna haja ya kuhangaika kutafuta nini, maandiko yapo very clear. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, kasome hayo maandiko vizuri, ubarikiwe. Mimi naitwa Bernard Moses. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, share na wengine wapate mafundisho haya. Ubarikiwe sana.